Anaendelea?
Kiukweli hali yake bado sio nzuri sana, na muda sio mrefu ndo kapata usingizi, lakini bado analalamika sana, kichwa chake kinamuuma.
Aisee. Ila shemeji, nikupe moyo na nikupe ujasiri vile vile. Mimi imani yangu inanituma atapona tu. Kikubwa ni dua na kula dawa kwa wakati ambazo zagiwa na daktari, na ujitahidi sana ale sana, anywe maji mengi, kwa sababu dawa zile zina nguvu. Sawa shemeji yangu?
Naamini pia hivyo Shem, na pia na imani kubwa kwamba atakuwa tu sawa na atarudi kuwa kama zamani. Vipi wewe kazini?
Kazini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanakwenda, lakini sasa unajua tena shemeji, wawili ni wawili tu. Sasa hivi pale mimi ndo kila kitu, kwa hiyo tena nimekuwa ni mnyonge, mpweke, ndugu yangu hayupo. Hizo ndo changamoto shemeji yangu.
Au nikuamshie kidogo?
Hapana shemeji, usimwamshe, ila tu kama kuna maji basi nisaidie maji ninywe.
Ah, sawa.
Shemeji, asante kwa maji. Na mimi wacha nikuage niondoke ili nielekee katika pilikapilika zangu za kawaida. Mungu akipenda, kwa wakati mwingine utaniona.
Sawa shemeji, karibu tena. Kwa jinsi ulivyo huwezi dhaniwa kama unaweza kumdhuru mwanadamu mwenzio. Hivi unadhani ukipata cheo ndio utakuwa umemaliza kila kitu? Huwezi kunijibu? Sasa nahitaji urudi ndani utoe uchafu wako ulioweka haraka.
Wewe vipi? Sura yako tu inaonekana haiko sawa. Mzugu, usiniambie umekosea masharti. Mzugu, usiniambie umeshindwa kuifanya kazi ipasavyo.
Hapana, yani mimi nimefanya kama ulivyoniagiza mtaalamu, yani vile vile, na kazi nilikuwa nimeshaimaliza, lakini cha ajabu mke wa Maganga nimemwacha ndani, natoka nje na mkuta mwingine. Na kilichonishangaza mtaalamu, yani yule nilomwacha ndani mke wa Maganga ndio nilomkuta nje, sura ile ile, mavazi yale yale. Yani mimi nashindwa kuelewa, yani napagawa kabisa, sijui naanza wapi, naenda wapi, naanzaje. Hapa ninavyokuambia ile dawa nimekuja naye hapa.
Nilishawahi kukueleza ndani yako umetawaliwa na hofu na uoga. Mzugu, najua unaleta janja janja tu, ila hakuna ambacho umekifanya. Nina uhakika wewe hata nyumbani kwake hujafika. Sasa nisikilize kwa umakini, mimi nitaifanya hii kazi.
Nitashukuru mganga, nitashukuru mganga.
Sio tu kwamba unashukuru, lakini hii itakugharimu. Kuna gharama inabidi uniongezee.
Sawa, mimi niko tayari kulipa gharama yoyote ile ambayo unayohitaji, ili mradi tu malengo yangu yafanikiwe.
Lawa dunia Mungu angeifanya chini kuwa juu, wengi wangepotea.
Shoga yangu, yule msichana nishapafahamu sehemu anapoishi.
Wewe unasema kweli? Sasa unachelewa nini? Naomba unipeleke sasa hivi kwa mwanamke bila kupoteza muda.
Datema, yaani shida yako unapenda kufanya mambo kwa haraka. Inatakiwa tuwe taratibu ili tupate kujua ukweli.
Sasa wewe ukweli gani ambao unataka kuupata? Eh? Ukweli ni kwamba nataka mimi kupafahamu tu kwa huyo mwanamke basi.
Habari zenu?
Salama, shikamoo dada.
Dasia, kumbe unakaa hapa?
Eh, hapa ndo kwangu.
Kwani ina maana Mzugu hajafika kazini mpaka saa hizi?
Ndiyo, bado hajafika.
Na vipi ufunguo wa store amekuachia?
Hapana, funguo hajaniachia. Na hata hivyo mashine tangu jana ni mbovu.
Mashine ni mbovu? Mbona mimi hakuniambia?
Ah, boss madam tajiri.
Mzugu, kwa nini umechelewa kufika kazini?
Ah, nilipitia kwa Maganga kwenda kumuona.
Na kwa nini mashine ni mbovu hukuniambia?
Ah, mbona swala la mashine ni swala dogo tu madam, hata mimi mwenyewe naweza kulirekebisha.
Kwa hiyo usimwambie kwamba tatizo ni kubwa. Wewe tangu lini ukawa fundi?
Wewe. Wewe kaa kimya wewe. Kaa kimya kabisa. Wewe nakuhusu nini? Wewe nakuhusu wewe. Wakubwa zako unapokaa unapozungumza ukae kimya. Mbwiza wewe. Kwanza toka.
Atoke aende wapi? Atoke aende wapi? Ina maana wewe usiambie ukweli? Sikiliza Mzugu, sitaki matani kwenye kazi zangu. Kama mlizoea kuchekewa na mume wangu ni yeye, sio mimi. Alafu hiyo mashine unaosema tatizo ni dogo, naomba ianze kufanya kazi. Umenisikia vizuri? Na ukumbuke hapa umekuja kufanya kazi, sio mambo ya michezo michezo. Michezo huko.
Dogo. Ako kamdomo. Kamdomo, kamdomo kako ako. Katakuponza kama kavyowaponza wenzako.
Wanaongeaga kama utani, kuwa makini kwenye wao
Unajua hata mimi nilishangaa sana. Mbona sijaongea na wewe kuhusiana na swala la pesa? Iweje mkeo aje kwangu kuniletea pesa?
Sasa hapo nimekumbuka kitu. Kwa maana kuna siku nilikutana na shemeji akiniuliza kuhusu habari zako, ya kwamba urudi nyumbani ikiwa umegeuza jezi kwa madai ya kwamba umetoka kuangalia mechi, ingali ikiwa ligi haijaanza. Hii imekaje?
Au kaka unamchiti mkeo kwa kutusingizia sisi baadhi ya mambo?
Hapana bwana, haiwezi kuwa hivyo, wenge lake tu.
Na kama unamzunguka shemeji kwa kutumia kivuli chetu, basi jua unatuvunjia uaminifu sana kwa shemeji.
Wewe ngoja nikufunge, achana na hayo mambo.
Pole sana Maganga. Nilipopata taarifa ya ugonjwa wako Nilishtuka sana kwa sababu mimi sijui vitu vingi pale kazini, na nilishangaa sana mume wangu alivyonikabidhi majukumu ya pale ofisini aliyakuwa wewe upo.
Kwani bosi ameenda wapi kwa sasa? Maana ni muda mrefu sana sijamuona.
Yeye amesafiri, kwani hajakwambia?
Kiukweli mimi hakuniambia na sina taarifa yoyote kuhusu safari yake.
Inawezekanaje Mzugu akajua hizi taarifa na wewe haujui? Kwani aliyempa taarifa za ugonjwa wako ni nani?
Kiukweli hata mimi mwenyewe sielewi.
Mimi ndo niliyempa taarifa Mzugu alipokuja kufuata funguo.
Oh. Maganga, wewe na Mzugu mna changamoto zozote pale ofisini?
Mimi na Mzugu tuna mawasiliano mazuri tu pale kazini, na hata kazi tulikuwa tunafanya kwa kushirikiana.
Basi Mzugu sio mtu mzuri kwako.
Unamaanisha nini ukisema hivyo madam?
Sina uhakika, lakini naamini ukichunguza kuna vitu utagundua. Haya, mi ni waage jamani, nilikuja kuangalia tu, kuchungulia afya yako. Nashukuru Mungu naendelea salama, japokuwa pale ofisini sasa hivi anasimamia Mzugu, na ndani ya hizi siku chache tayari tushapoteza simenti nyingi sana na hatujui zilipo. Mimi binafsi sifurahishwi na utendaji kazi wa Mzugu, na nafikiria kumshauri mume wangu amstopishe kwanza kazi Mzugu. Mimi mwenyewe nitaendelea tu kusimamia pale, ili wewe utakapopona uje uendelee na majukumu yako.
Sawa madam.
Sawa, mimi naomba niwakimbie.
Haya, sawa.
Sasa sina amani kabisa na ndoa yangu dada, kwani najua wazi mume wangu ananisaliti. Dada, sijui hata nianzie wapi, sijui hata sijui mume wangu kwa nini anafanya hayo yote hayo. Kuna nilichomkosea mimi?
Pole sana mdogo wangu, hiyo ndiyo mitihani ya ndoa. Ila kwa kuwa bado unampenda mmeo, ni lazima umwambie ukweli. Bado unampenda mmeo, ni lazima umwambie ukweli ili iwe funzo kwa hayo aliyoyafanya. Alafu nimeshakumbuka kitu. Kwani urafiki wa wewe na Lecho umeanza lini?
Nimefahamiana naye hivi karibuni, sio muda mrefu sana.
Na migogoro ya wewe na mumeo imeanza lini?
Yameanza pia kipindi hiki hiki tu. Dada, kwa nini unaniuliza hivyo?
Hamna, nimekuuliza tu.
Datema, mimi niko tayari, twende.
Dada, acha niende, tutaona siku nyingine.
Haya, karibu.
Kwa sasa nina furaha sana kwa sababu naona hali yako inaanza kurudi kuwa kama zamani. Ila mume wangu, kuna jambo nataka kukuambia.
Niambie tu, wala usiwe na shida.
Mbona ukimya umetawala ghafla? Nakusikiliza, niambie.
Nawaza jinsi ya kukuambia jambo lenyewe.
Niambie, niko hapa kukusikiliza.
Hivi unajua kwa sasa Mzugu ni adui yako mkubwa sana?
Mbona kama bado sijakuelewa? Adui yangu mkubwa kivipi?
Yaani maana yangu ni kwamba Mzugu sio mtu mzuri kwa sasa kwako. Anaitamani sana nafasi ulionayo pale kazini. Anafanya kila njia ya kukudhuru ili apate nafasi ulionayo pale kazini.
Wewe una ushahidi gani kwenye hayo unayoyazungumza?
Mimi nimehisi tu mume wangu, na nimekuambia hivi ili uwe makini sana na rafiki yako.
Kwa hiyo wewe sasa hivi umeanza kunichonganisha mimi na marafiki zangu?
Hapana mume wangu, sina maana hiyo.
Siku nyingine kama huna cha kuongea ni bora ukakaa kimya, lakini sio kutunga maneno ya uongo ili unigombanishe na marafiki zangu. Alafu nimekumbuka kitu. Yule kijana niliyomkuta umekaa naye pale siku ile ni nani yako wewe? Sinakuuliza, yule ni nani? Na nilikwambia nini tabia kuleta watu ambao wasioeleweka nyumbani kwangu? Au ulihisi kwa sababu naumwa sitokumbuka chochote? Sasa nataka uniambie yule ni nani?